Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wa vyama vya siasa, korona haina chama. Korona haina chama. Nimeona kakaangu MBOWE anasema atafanya mikutano ya hadhara. Narudia tena, korona haina chama. Kama ambavyo Rais Magufuli alisema maendeleo hayana nini? Hayana chama. Ndivyo ilivyo hata kwa ugonjwa huu wa korona, hauna chama. Ni vyema kila kiongozi wa chama cha siasa akatumia ushawishi wake kuwaelekeza wanachama na wafuasi wake umuhimu wa kujilinda na ugonjwa huu wa korona. Isifike kipindi tukafanya kila kitu siasa siasa, hapana. Na kwenye mkoa huu hakuna mkutano, mimi ndio mkuu wa mkoa. Hakuna mkutano. Ninataka watu wote tujielekeze kwenye umuhimu wa kutoa elimu juu ya janga hili la kidunia. Sasa kila mmoja akisema huyu naye anataka kwenda huku, anataka kwenda huku, la hasha. Korona haina chama. Watu wote na viongozi wote wa vyama vya siasa tutumie nafasi zetu, na ningefurahi zaidi kuona wasemaji wa vyama vya siasa wanatoa elimu mara kwa mara, kama nilivyomuona kaka yetu Polepole akielekeza Chama cha Mapinduzi nini cha kufanya. Kwa hiyo ningefurahi kuona ACT Wazalendo wanatoa rai yao, CUF wanatoa rai yao, Chadema wanatoa rai yao, wote kwa pamoja tushikamane, tupambane na huu ugonjwa unaoitwa corona. Utakapoondoka tutarudi kwenye ulingo wetu wa kisiasa. Naamini tukifanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa tumeokoa wananchi, bali tuonyesha dhamira ya kweli ya kwamba kazi waliotupatia ya kuwaongoza inajali pia maslahi yao na uhai wao. Asanteni ndugu zangu.
Maelezo hayo tunawasihi wanachama wote wa ACT Wazalendo na tunawasihi Watanzania wote, fuateni maelekezo ya wataalamu namna ambavyo wanawaeleza. Msifanyie utani ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao unaua kweli kweli. Msidanganyike na kuambiwa kwamba haya ni mafua tu. La, ni mafua makali yanayoua. Tahadhari zote ambazo zimetolewa zifuatwe. Tusikilize wataalamu. Na nawasihi pia wanasiasa wenzangu, tuepuke kuingiza siasa kwenye jambo hili, sababu ni jambo ambalo linahusu maisha ya watu wetu. Nimeona baadhi ya wanasiasa wanachanganya siasa na janga kama hili ambalo dunia nzima inahangaika nalo. Juzi tumeona mfano mzuri sana wa rais wa Afrika Kusini ambaye aliita viongozi wote wa vyama vyenye wabunge kulihutubia taifa, kuelezea jambo hili ili kila mtu bila kujali itikadi ya chama chake aweze kuona umuhimu wa kuchukua hatua kukabiliana na janga hili. Hapa Tanzania bado na wala hatujaona hotuba ya mkuu wa nchi, inawezekana bado wanaiandaa, lakini ni muhimu sana wanasiasa tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutoingiza siasa katika janga hili. Ni janga ambalo linamhusu kila mtu, wala haliangalii kadi ya chama cha siasa cha mtu ambaye anaweza kuambukizwa ugonjwa huu. Tunapozungumza kwamba watu wazuiwe kuingia nchini, tuna maana kwamba hata watu ambao wanakuja kutalii wazuiwe kuingia nchini, kwa sababu hizo fedha tutazipata baadaye. Muhimu sasa hivi ni kuzuia maambukizi. Na kwa nchi kama zetu ambazo mfumo wake wa afya ni goigoi, kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu maambukizi yakiwa ni mengi, yakiwa ni makubwa, hospitali zetu zitahemewa, zitashindwa kuhudumia watu, madhara yatakuwa ni makubwa sana. Kwa lazima tuchukue hatua za kuzuia maambukizi haya kusambaa zaidi. Ndio maana tunashauri inapo kwanza zile nchi ambazo zimeathirika sana kama Italy, South Korea, China, Ujerumani. Lakini kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi, serikali itazame tufunge mipaka ya nchi bila kujali madhara ambayo yatatokea kwenye sekta ya utalii kama jinsi ambavyo watu wengine wanazungumza.
Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inaihami sekta ya utalii kwa kuwawezesha wafanyakazi kwenye sekta.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.